Ruky, inakuwaje kwanza?
Imekaa vizuri?
Umekaa fresh, hebu mzumzumu mwanangu, umekaa poa bwana.
Okay. Ngoja nijiseti. Ehe.
Ah, inakuwaje?
Haionekani.
Haionekani bwana. Kwani unaiona hiyo? Haionekani. Haionekani, nyonyo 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 haionekani. Inakuwaje?
Okay. Niambie mambo.
Shwari, uko fresh?
Niko poa.
Mbona vazi ulilovaa kama linakunyima unashindwa kuwa comfortable hivi?
Niko comfortable lakini si unajua vichupa kama hivi chelewi kitu kikafyatuka. Si unajua vitu vya kutegesha tegesha. Kikafyatuka kitu chui. Ikabala kuna muda kilifyatuka nikajibana hivi kidogo. Sasa hivi mbele ya kamera unashindwa uoni.
Na hichi usoni umeweka nini? Kwa sababu naona umejichora chora usoni, sijui kama chui, sijui nini hiyo.
Kwa sababu leo ni album ya Changes, kwa hiyo nikaona kwa sababu Changes na mimi natakiwa niwe tofauti kidogo. Nikaamua kwenda kwa makeup artist, nikamwambia sikiza, naomba unichore usoni. Kwa sababu watu tushafanya makeup sana lakini mbona hakuna changes? Nikafuata yani idea ya hii album, kwa hiyo ndio hivyo nikaamua nipige zangu kikatuni.
Imekuchukua muda Of course watazamaji watakwambia kama umependeza.
Nipendeza au?
Imekuchukua muda gani labda kutengeneza hivyo ulivyo?
No, huwezi kuamini yule dada akachukua kama nusu saa tu kunitengeneza. Ilikuwa sio kwamba ananifanyia makeup, anafanya makeup art. Yeah.
Unataka kushindana na Vera Sidika. Vera kuna siku alibadilisha rangi bwana, akawa mweusi, siku nyingine akawa mweupe. Una plan labda kuona siku moja Ruky amechange, manake mambo yako nayo ni kama hayo, unajua zile.
Ila weupe una raha yake, asikwambie mtu huu weusi kwa sababu ndio hivyo umeumbwa. Alafu mimi naona aibu kujichubua kwa sababu tayari ni mweusi. Ila weupe bwana una raha yake. Mtu akikuona yule anajua kabisa fulani huyo. Lakini mimi mpaka mtu anigundue unaweza ukacheka uko gizani meno tu yanaonekana.
Shingapi hizi zote ulizovaa? Saa, kiatu, hizo wilo wigi na nini na kuchora chora hivyo, sijui makeup.
Nguo peke yake ni 700,000, kiatu kama dola 250, kama 500,000 na
Kwa jumla shingapi?
700,000 ukijumlisha 100 na 200,000 tu.
Kwa hiyo umevaa 1,200,000 pamoja na michoro michoro hiyo.
Bei rahisi. Mchoro nimechora bei nyingine, sija include vyote. Kuna kucha, unaona kucha, kuna madini. Nikiinclude kila kitu nitaonekana mimi labda sijui mimi sitaki, acha niishie hapo.
Watu wakikuonaga unafanya mambo hayo wanakuchukuliaga tofauti, kama pengine umeweuka, unajua zile ni kama Ruky pengine hayuko timamu na nini. Waga unazipokeaje hizi?
Mimi bwana sijui nikoje mimi, yani nahisi I have born Tanzania for mistake. Ingawa ndio hivyo, lakini mimi napenda sana Unyamwezi, yani nikiona Unyamwezi nachanganyikiwa. Yani sidhani, namwomba Mungu, nafikiria maisha yangu siwezi kumalizia hapa Tanzania, naona hivyo. Nitaweza maisha yangu nikaja kuhamishia labda nikaishi Ulaya hivyo, yani ndo naona nitakuwa vizuri zaidi, kwa sababu Ulaya ukipita hapo watu washangai. Kitu akivaa Ruky Baby mtu ndo anashangaa, kavaa nini? Lakini hapa angevaa vitu Beyonce, Beyonce kapendeza sijui nini, wangemsifia. Lakini Ruky Baby, lakini wataelewa tu. Lazima wajue kutofautisha kwamba kuna Ruky Baby na kuna nani, kuna nani, kuna nani.
Anyways, unasema una njaa kwenda kuishi nje, ni kwa nini na kwa nini unashindwa kuipenda nchi yako?
Naipenda, lakini maadhi hapa yalivyo, mimi naona kama siwezi kuishi moja kwa moja, yani maisha yangu yote. Napenda sana, kuna vitu navipenda afu hapa wanakataza kataza mambo mengi, kuna rules nyingi, umeelewa? Kwa naona bwana, ngoja mimi nikajilipue huko mbali.
Okay, mimi nashukuru sana kwa time yako, it's fresh.
Asante.